Kumbe hawa watu wakati ule wa ile gharika, watu walikuwa wanatenda dhambi kwa sababu mioyo yao ilishaingiliwa na uovu. Halo? Kuna vitu huwa tunawalaumu watu bila kujua kwa nini tunawalaumu. Kumbe tunawalaumu bila kujua kwamba hivi uovu ambao mtu anaufanya, moyo umeshatekwa. Haleluya. Moyo umeshatekwa. Ukitekwa moyo, kuna watu wengi. Ngoja nitoe mfano kama mitatu. Tuna watu ambao ndani yake baada ya kumweka Mungu 100% anaweka baba kwa sababu anamsaidia hela ya kodi. Ndani ya moyo wako baada ya kumweka Mungu 100% unaweka kazi. Ndani ya moyo wako baada ya kumweka Mungu 100% unamuweka, anasema rafiki wa kiume, mnamtaje? Mchumba wa kike wa kiume, unamweka mchumba moyoni kuliko kumweka Mungu ambaye anaweza akakava. Mchumba ukiwa unaenda Masaki hakujui, mchumba ukiwa kwa Kariakoo hakujui, ila ndani ya moyo wako akikaa Mungu, ukiwa upo Masaki anakujua Mungu, ukiwa upo Kariakoo Mungu anakujua, ukiwa popote Mungu anakujua. Lengo la Mungu anatamani aone moyo wako uko salama. Sema amina kubwa. Na ndani ya moyo wako ndipo imo siri ya Mungu. Leo Bwana atakase moyo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Au takase moyo wako tena kwa jina la Yesu. Inawezekana ndani ya moyo wako kuna mambo umeingiza ambayo hayampendezi Mungu, ikapelekea adui akapanda jambo, akapanda ovu ambalo ovu hilo linakutesa. Kila ukianzisha jambo halifikii malengo, kwa sababu tayari ndani ya moyo wako kuna jambo ovu limeingia. Bwana Yesu leo aondoe uovu ndani yako kwa jina la Yesu.